Kuanzia mwezi ujao, serikali inatarajia kuanza uhakiki wa mashamba yanayomilikiwa na watu binafsi ambayo hayajaendelezwa ili kujiridhisha uhalali wa umiliki wa mashamba hayo. Akizungumza baada ya kukagua kitengo cha huduma kwa wateja cha wizara hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema mashamba yatakayobainika kutoendelezwa yatarejeshwa serikalini. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amefanya ukaguzi katika kitengo cha huduma kwa wateja katika wizara hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine akatolea ufafanuzi swala la umiliki binafsi wa mashamba ambayo hayajaendelezwa.
Tunaanza uhakiki upya kuanzia mwezi wa kwanza juu ya mashamba yaliyochukuliwa, yaani mashamba ambayo hayajaendelezwa. Watu waliopata mashamba ambao hawajaendeleza, hawalipii kodi. Tunaanza operation kubwa sana ya kuyanyang'anya hayo mashamba. Kuna watu wamepata mashamba kuanzia 1928 mpaka leo, lakini hawaendelezi. Yalikuwa ya mkonge, lakini leo mkonge hawalimi, hawafanyi biashara nyingine. Kwa hiyo tutafanya uhakiki wa mashamba makubwa, tutafanya uhakiki wa mashamba yaliyowekea rehani kwenye benki zote za ndani na nje, ili tujue ni kiwango gani cha fedha wamechukua vis-a-vis tunalinganisha na uwekezaji uliopo kwenye ardhi yenyewe.
Wakati Waziri Lukuvi akikagua utendaji kazi wa kitengo cha huduma kwa wateja katika ofisi hiyo, amesikiliza baadhi ya malalamiko ya wananchi na kuyatolea ufafanuzi.
Umeanza lini process ya hati?
Hii process ya hati tangu mwezi wa mwaka wa 2007.
2007?
Ndiyo, 2007.
Kwa nini imechelewa namna hiyo?
Sijui. Mimi nikifika njoo mwezi wa 3, mwezi wa 4.
Hati yake ilishakamilika toka mwaka 2009.
Ilikamilika mwaka
2009 Oktoba 2.
Kwa nini alikuwa haji kuchukua?
Tuliwatumia nani, tulishawatumia watu wengi, tushatumia kwa baadhi wachukua hati ambao wengi hawajachukua.
Kazi nzuri mnayofanya ya hizi kompyuta na nini, lakini wekeni na mfumo wa simu na mtangazo hiyo simu, watu watume message hapa hapa. Mtu awe na uwezo wa kutuma message akajibiwa yuko nyumbani kwake, maana hatutarajii mtu wa Kigoma aje hapa wala wa Sumbawanga aje hapa, lakini lazima apate huduma hapa. Atume email ajibiwe, atume message ajibiwe, atume WhatsApp na vielezo vyake vyote, attachment na nini ajibiwe, akiwa Sumbawanga, akiwa Mbeya, akiwa Iringa. Sawa.
Kwa upande wake, kamishna wa ardhi wa wizara hiyo Dr. Moses Kusiluka akatoa maelezo kuhusu taratibu zinazotakiwa kufuatwa na wananchi wakati wa kudai hati za viwanja.
Kwa swala la mtu kuja kuulizia kitu cha mtu mwingine lazima awe na document, power of attorney. Kwa lazima awe na power of attorney ndio ahudumiwe, la sivyo kwenye ardhi kuna utapeli mwingi. Haturuhusu mtu kuja kumwakilisha mtu mwingine bila kuwa na nyaraka za kisheria zinazompa mamlaka au nguvu za kumwakilisha mtu mwingine.
Waziri Lukuvi amebainisha kuwa zoezi la utambuzi wa nyumba zilizopo pembezoni mwa mito jijini Dar es Salaam linaendelea na linatarajia kukamilika Januari 5 mwakani, kisha zoezi la kubomoa nyumba hizo litaanza. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.